Fistula has a lot of stigma. The women are not able to engage in various activities. They slide into poverty, and therefore the goal for our economic empowerment is to help them to be able to get new revenue income generating streams, whereby they can be able to help their families, engage in projects at the individual levels as well as the group levels.
Kwamba kungalipo na tumaini, unaweza ukasaidika. Imekoma, wacha ikakome muda wa kuteseka kimya kimya. Jitokeze, tunapatiana nauli kutoka nyumbani kufika kwenye hospitali. Kufika kwenye hospitali matibabu yako yanagharamiwa. Na ukitoka hospitali tunahakikisha unapata nauli ya kurudi nyumbani. Na hautukomei pale, tunahakikisha kwamba tunatembea na wewe ili uweze ukapate uponyaji timilifu.
Ile wakati mimi nimepata fistula ni wakati ile ambayo nilipata mtoto wangu wa mwisho. Kwa hivyo nilienda hospitali nikatibiwa. Sasa kwa saizi niko vizuri. Na kuna watu wengine huku nje ambao ni wagonjwa lakini wameogopa kusema maneno yao. Mjitokeze nje, mkuje, mtibiwe bure. Hakuna pesa ambayo sisi tulitoa. Ni transport tu tulitoa, tukaenda kwa hospitali, tukakutana na daktari, daktari akatutibu na nikatoka huko. Kwa saizi niko salama salamini. Ukiniona ile wakati nilikuwa nimekonda, lakini saizi I'm a healthy woman.
Wakati mama anapopata mimba na katika hali ya kuzaa, kuna wale hata tunasema wanachelewa kuanza kwenda kwa kliniki ili wapate maagizo na ukaangaliwa ako katika hali gani, mtoto amekaa namna gani na anaendelea namna gani. So unapata wakati wa kuzaa hawaendi katika kituo cha afya kuzaa kwa hospitali. Wengine wana prefer kusalia nyumbani kulingana na sababu kadhaa, sababu sio wote wanasalia nyumbani kwa kupenda.
Shirika likakuja likatufanya tukawa kikundi ambacho sisi ni waathiriwa, na katika hiki kikundi tumefaidika na mafunzo jinsi mlivyoelezewa, ambapo imetufikisha leo mpaka katika ile mafunzo yetu na miradi zetu zikafanya wenye kikundi wakakuja wakatuletea cheki jinsi mlivyosikia.